Ya mataifa, yeye ameinuliwa juu. Ameinuliwa juu, ameinuliwa juu sana. Ameinuliwa sana. Ameinuliwa. Ameinuliwa. Oh, umeinuliwa. Oh, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Baba umeinuliwa juu. Oh, umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu. Oh, umeinuliwa, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa
Baba umeinuliwa.
Umeinuliwa
Kati ya mataifa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa
Baba umeinuliwa.
Umeinuliwa
Nasi tunakuinua.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa
Baba umeinuliwa.
Umeinuliwa.
Oh, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa.
Asante sana Bwana.
Umeinuliwa.
Bwana umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa.
Umeinuliwa.
Kati ya mataifa.
Umeinuliwa.
Baba umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa.
Yawe umeinuliwa.
Umeinuliwa.
Baba umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa.
Umeinuliwa.
Weka makofi na vigelegele kwa Mungu wetu wa mwanzilishi. Yeye ameinuliwa juu. Tunaimba kwa furaha kwa Mungu wetu anayetupa uzima na amani. Ongeza makofi na vigelegele.
Mimi husoma hapo nikachukua watu wawili ndani ya wokovu.
I normally read and figure two people in salvation.
Wamebarikiwa hao wote wawili.
They've been blessed, all these two people.
Huyu amefanikiwa na huyu amefanikiwa.
This one has prospered, this one too has prospered here.
Lakini huyu anafika mahali
But this one gets to a point,
baraka hizo zinamwishia.
those blessings go away from him.
Maana anapofanikiwa haraka anaacha la Mungu.
Because whenever he prospers, very easy to forsake that of God.
Utiifu ule aliokuwa nao, heshima ile aliyokuwa nao kwa wanaomuongoza, unyenyekevu ule aliokuwa nao kabla hajafikia baraka hizo,
The obedience he had and the honor he had to those who lead him, the humility he had before he attained those blessings,
bidii ile aliyokuwa nayo ya kutumikia Mungu kabla hajafikia baraka hizo, anapofanikiwa inamuondokea.
the zeal he had of serving God before he attained those blessings, whenever he prospers, it goes away.
Amen,
Amen.
inamuondokea.
It goes away from him.
Lakini huyu mmoja huyu kweli amebarikiwa kweli, amepewa mali kweli, lakini akaendelea kutambua mali hii, hata baba aone ni haki anigawanyie urithi huu, ni kwa sababu amependezwa na kazi zangu na utiifu nilionao, kuenda katika njia zake.
But this one truly, he was blessed. He has been given the wealth, but he continued to recognize this wealth. For my father to divide unto me my own, it's because he has been pleased by my works and the obedience I have, walking his ways.
Hakuacha kuendelea kuwa chini ya miguu ya baba.
He didn't forsake being under the feet of the Father.
Hatusomi aliishiwa, hatusomi alifikia kimo cha kutamani kula maganda ya nguruwe.
We don't read he lacked somewhere. We don't read that he got to the end of eating the husks.
So neno utiifu,
So the word obedience.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo utaona ndugu amefanikiwa.
That's why today you see a brother prospering.
Akifanikiwa heshima inaondoka,
When he prospers, the honor goes away.
pendo na wandugu linaondoka,
The love of brethren goes away.
hofu ya Mungu ndani mwake inamuondokea.
The fear of God in him goes away.
Vile alivyoshirikiana na mke ndani ya nyumba
The way they had fellowship in the house and having peace with her.
na kuwa na amani naye, leo huku kuna elfu, huku mbili, huku tatu, huku wapi, njia zimefanikiwa, mke si kitu.
Today the man is full in the pocket. The wife is nothing unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametoka nyumbani mwa baba huyo sasa.
He has come from the home.
Anaenda nchi ya mbali.
He is going to the far country.
Anaenda mbali na la Mungu.
He is going far from that of God.
Leo ambalo lilimbariki, leo ambalo lilimletea uzima, leo ambalo lilimletea mafanikio.
That blessed him. That brought him wellness or life. That brought him prosperity.
Mwisho unaona ameishiwa.
Later on, he'll get to lacking.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapa hatusomi huyu mmoja huyu
But we don't read here that this one, that he lacked.
kwamba aliishiwa. Maana hajapobarikiwa, hajapopewa mali, hakutoka miguuni kwa Yesu, kwa babake.
Because when he was blessed, though he was given the wealth, he didn't leave the feet of his father.
Hakuacha kutii, hakuacha kuheshimu, hakuacha kutambua, hakuacha kuongozeka, hakuacha kutubu.
He didn't leave obeying. He didn't forsake honoring. He didn't forsake acknowledging. He didn't forsake being led. He didn't forsake repenting.
Alijua mali hizi na kufanikiwa huku niliko nako nimekupata kwa kusikiza baba huyu, kwa kufuata la Mungu.
He knew this wealth and the prosperity I have, it has come unto me through listening to this father and following the word of God here.
Sasa niliache leo?
So I forsake it today?
Hapana.
No.
Aliendelea
He continued
kuwa na hofu kwa Mungu.
having the fear to God.
Amen.
Amen.
Watu wawili hawa.
These two people.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona baraka za huyu zinaisha haraka, za huyu zinadumu.
You will see these blessings are finished easily when you follow them.
Ukiwafuata, huyu anaenda mbali na la Mungu haraka.
This one is going far from the word of God very easily.
Akishafanikiwa anasahau Mungu.
Once he prospers, he forgets God.
Anaona kutoa zaka ni kupoteza, ni kuchelewa maendeleo.
He is seeing giving tithe is losing and delaying to progress.
Anaona kutoa sadaka ni kuchelewa maendeleo.
He is seeing giving alms is delaying to progress.
Anaona kujenga makanisa ni kuchelewa maendeleo.
He is seeing constructing churches is delaying to progress.
Anapewa kuwaza maendeleo zaidi ya kwa Mungu yule ambaye alimbariki.
He is given to think of a lot of developments to God who blessed him.
Mwisho anadidimia huyu.
Later on, he'll collapse.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huyu mmoja ajapofanikiwa hakutoka nyumbani kwa baba, hakuharibikiwa yeye.
But this one person here, though he prospered, he didn't leave the father's home. He was never encountered to destruction.
Haleluya.